Ni kama mkubwa babu hajakosea, kwa sababu kuna wengine hawajazoea kuomba, sijui umenielewa. Mdogo wangu Meja nadhani mnamjua, hayupo kabisa kwenye mitandao ya kuomba kama wasanii wengine. Kama mimi babu nikikuona tu na Prado hili nimekuja dirishani, nipe na unanipa. Meja hayuko hivyo. Kwa hiyo aliongea sahihi kwa kujitetea, sawa, lakini jamhuri imemuona, taasisi zimemuona, basi zikamwambia basi usifanye chochote, sisi tupo. Kwa hiyo ni jambo la heri. Hata wewe mjomba unaweza sasa, nikianza kuomba nitasemwa, ndo haya. Hata kama mtu anasema msiba, ataacha kusema unavyoomba. Kwa hiyo mwingine anawaza mbali. Yaani Meja yuko vizuri kiakili, aliwaza mbali. Nikianza kuomba hapa nitaanza kujua maswali, ilikuwaje sijui. Ndio maana akaanza kutangaza mali zake. Hata mimi babu nizidiwe, sina jina. Wengi watasema kwa nini babu ulianza kuuza Prado lako? Kwa nini usiseme? Lakini lazima nijiwahi kwanza mwenyewe. Yaani cha kwanza kwanza unajiwahi mwenyewe first aid, unajihudumia mwenyewe, baadaye ndo waje watakuja. Kwa hiyo yuko vizuri Meja, aje yuko sahihi kwa maongezi yake.
Sawa. Nataka nipate komenti yako juu ya kauli ya Meja baada ya kumshukuru Mwana FA baada ya kutoa tamko kwamba bwana, sisi tutachukua nafasi ya kuchukua dhamana kumtibu mzee wako. Komenti hii kwako mjomba.
Ni vizuri sana kwa sababu Mwana FA ni waziri wetu na mwanataasisi, na vizuri naye katokea kwenye usanii. Kwa hiyo anajua jambo hili. Kwa bidii aliwahi, ni mheshimiwa yule. Kwa hiyo ni vizuri na yeye ndo analiongoza. Kwa hiyo ni jambo la heri. Hata mimi babu saizi ni paralyze. Nitawahi kwa viongozi. Cha kwanza, mimi sionagi aibu. Jamani, 1 2 3 babu nimezidiwa huduma ya kwanza. Kwa hiyo ni jambo la heri. Kwa hiyo lazima viongozi waje. Babu Doto msemaji, utapata huduma ndo kama alivyopata mdogo wangu Meja Kunta. Kwa hiyo alichokifanya waziri ni kitu cha muhimu cha akili. Kawai mdogo wangu usiuze chochote, sisi tupo wana taasisi, viongozi. Basi na swali naongea vizuri. Unaona kama Simba umechangamka, watoto wamekuja, hata wale wabaya nao wapo.
Kabisa. Kwa kipindi
Kwa nini mumseme dogo wakati dogo tayari ana matatizo? Inatakiwa dogo sasa hivi kumfariji.
Okay, Doto, kauli ambayo sasa hivi ina trend mitandaoni ya kusikitisha ni kwamba Meja amefiwa na baba na mama, hana mtu yoyote tena. Nyie kama watu maarufu na watu mastaa ambao mnatikisa jijini hapa, mnamshikaje mkono kijana wenu?
Tutamshika mkono, tutakuwa naye bega kwa bega kwa lolote, tutakuwa naye bega kwa bega. Ndio maana narudia tena, msiba ni ibada. Wengi watu tuko yatima, lakini tunapambana. Kwa hiyo mdogo wetu kwa sababu alichelewa kupata msiba kama hivi aliyomkuta kuwa yatima, tutamsaidia. Sawa, wote sisi yatima. Mimi sina baba wala mama, babu yetu.
Eh? Kweli Doto?
Siku nyingi shazika, siku nyingi shazika. Nimezika Mbagala mama, baba nimezika Kinondoni makaburini. Kinachotakiwa busara tu na kujiendesha mwenyewe maisha yako basi. Mwenye kuchangia atakuchangia, mwenye kukupa pole atakupa pole. Si unajua dunia haikoishi maneno eh? Lakini Meja ni mtu wetu, ni msanii mwenzetu, ni mdogo wetu, ni mpambanaji kwenye tasnia yetu ya usanaa. Kwa hiyo inabidi asaidiwe, na kwanza sasa hivi sio kipindi cha maneno, kipindi cha kumfariji, kumpa pole.
ndio
Sio na maneno yanaleta ya nini wakati mtu kafiwa?
kabisa.
Kipi alichokifanya kibaya? Kusema nauza mali zangu? Kajiwahi, kajitetea. Yeah?
Meneja wake anadai kwamba pengine alichanganyikiwa na hali ya baba yake kuumwa.
Hajachanganyikiwa mtu bwana. Hata mimi mwenyewe naweza nikasema mwanangu anaumwa nikaanza kuuza Prado langu. Sababu nao kusubiri mchango wa mtu nao maneno.
Mjomba Doto, mimi nataka nipate komenti yako. Nini tunajifunza kupitia msiba huu? Kwa sababu vipo vingi ambavyo sasa hivi vinazungumzwa, lakini tunatakiwa tubaki kwenye ibada ya kifo. Nini tunajifunza pia?
Tunajifunza vitu vingi, lakini labda nirudie tena, msiba ni ibada na hatutakiwi sisi tukiwa kama wasanii, tukiwa wana tasnia, tukiwa wana sanaa, haitakiwi mwenzetu anapokutwa na jambo tuanze maneno. Kwanza tumsapoti, tushiriki kwenye lile jambo, afu mengine ndo baadaye. Ina maana ukianza maneno ni mbaya, snitch, mwanga, mchawi, majina yote utapewa. Si unajua binadamu panapotokea jambo kubwa kama hili, wewe ndo unatakiwa umfariji yule mlengo alofiwa, umpe pole, umsapoti, sababu umpe ushauri, umjenge kiteknolojia. Maisha ndo yako hivyo, umeingia kwenye maisha mapya, kwa hiyo vumilia, tuko pamoja. Hilo. Kwa hiyo Meja hana matatizo yoyote. Aliongea sahihi, jamani, sijazoea kuomba, baba yangu anaumwa sana, kazidiwa, yuko ICU, anaotaka kununua kiwanja, nyumba yangu, gari, ajitokeze. Yuko sahihi. Yuko sahihi, hana shida mdogo wangu. Yaani yuko sahihi kabisa. Na wengi waige hizo. Kwa sababu kuna mwingine hawezi kutanywa simu yake kujiposti. Jamani, wengi ujue wakishafanya jambo hilo wengine wanafikiria mbali, huyu muongo, huyu nini. Yaani mpaka lije kusikika liko sahihi muda kidogo. Kwa hiyo nadhani alivyotia uzito wake huyu, watu wamemuelewa na jambo limepokelewa haraka na waheshimiwa. Kwa hiyo ni jambo la baraka, tumshukuru Mheshimiwa Waziri Mwana FA kwa kulipokea na analiongoza basi.
Umekuwa ukikemea sana watu ku fake life. Hii pia inaonyesha pia kwa wasanii wanatakiwa wajifunze kwenye hili pia.
Wasanii mimi ndo naumia nao sana vichwa, waongo sana, alafu wana maneno maneno, haitakiwi.
Unaleta maneno ukiangalia akaunti yako na milioni 50 ambaye hata muuza nyanya, muuza makava ya simu anayo. Inatakiwa respect, heshima. Unaona hata ili dude mimi, ili jeneza tu. Mimi time yote naweza nikapata ajali au akaingia bodaboda, tayari Doto unamuona kwenye maisha mengine. Kwa hiyo hatutakiwi vitu hivi kujivunia. Tujivunie hekima, busara kwenye maisha. Unaona mimi watu walikuwa wanielewi kabisa, lakini baadaye wasomi wenyewe wana comment, mjomba nakuelewa, babu tunakuelewa sana maneno yako. Kwa sababu mimi unaona mimi saizi naweza nikawa na mtu mkubwa kwenye taasisi, lakini tukishamaliza mkutano wetu narudi kwenye mazingira yangu ya kawaida. Lakini kuna mwingine saizi akishakuwa na watu fudenke, uko wapi? Niko Masaki, niko Mbezi Mwisho, niko Mbweni Maji Chumvi. Mbona mbali huko? Kwa tu unaishi Buguruni, rudi kwenye mazingira yako. Maisha ya kawaida. Mimi unaona ili langu la ukweli, lakini angekuwa nalo msanii kila siku linapostiwa linapigiwa kelele.
Na watu wa design hii Doto unawaambiaje?
Yaani sijui nisemeje, maana kila siku ukiwakemea ndo wanazidisha uongo wao. Tuache tuendelee na katoo zao, lakini baadaye katoo ujue ni gharama. Uongo gharama ujue. Labda nikwambieni leo na habari, uongo wote ni gharama. Sijui unanielewa?
Ndio.
Nisikieni kauli yangu, uongo ni gharama. Nini nasema gharama? Baadaye ndio nakuzoofisha. Si uliongopa? Kwa wewe mwenyewe baadaye unaanza kunywea, unazoofika kiakili, kimaisha, kifikra, kwa sababu jambo ulilozungumza baada ya miezi miwili mitatu si la kweli.
Uliongopa. Sure.
Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo tujifunzeni hekima wasanii, acheni uongo. Kama kuna juzi mimi simuogopagi mtu. Hao watu wadogo zangu Chino katukosea. Lile gari umewapa grade, gari ni bovu, unapiga makelele. Ukati yale maviete mimi nimeendesha miaka 10 ya nyuma, nadhani mnakumbuka wote. Nilikuwa na maviete meupe mawili.
Kabisa mjomba. Mawili nakumbuka.
Mpaka moja nikaenda kuolea Tanga. Wewe leo umeweka madude mbele kelele, unaanza kusema kiatu chako bilioni.
Nakumbuka Doto.
Chino, acha, wewe watu wanakuamini, usijirudishe kimziki. Kwani useme kiatu chako bilioni 5 wakati nyumba zako zote umepanga na unaondokaga kwa kudaiwa kodi?
Na anasema amejenga nyumba.
Tuishie hapo.
Amesema amejenga nyumba Doto.
Kujenga mwache, hata wewe umejenga.
Amesema amejenga.
Mjomba Doto ipi?
Hata wewe umejenga.
Mjomba Doto pia tunapofikwa na matatizo tunayaona.
Sijui umenielewa?
Tunayaona lakini tukifikwa na matatizo mjomba.
Ndio haya sasa. Kwa sababu huwezi kusema kiatu chako bilioni 5. Hata wewe mchezaji mpira wetu hapa nani anaongoza hapa kwenye timu zetu za Afrika kulipwa mshahara mwingi? Nani? Hebu nisemee mambo ya mpira kidogo, niko nyuma babu. Hakuna mtu anaolipwa. Sasa wewe Chino tu juzi unasema kiatu chako bilioni 5, kelele mji mzima. Chino, una contact mdogo wangu. Njoo hata tufanye contact, tuko kijijini tunalima pilipili, zitaenda mjini.
Lakini yule ni mjukuu wako halali Doto.
Na mimi nawanyoshaga. Uone hata kina Dulla Makabila wakinikosea, nani kina Stani, nanyoka babu. Mimi ndo babu yao. Kwa hiyo Chino acha, unajilesi, unatumia nguvu nyingi kutangaza haya mabati. Ili jeneza la Kikristo tena la kipagani. Lako tuseme labda la Kifaransa. Makelele, unatia zile gharama unazochukua ile mawincha kupakiza magari yametoka gereji. Nadhani ungefanya mambo mengine. Sawa mdogo wangu. Kwa hilo umeniuzi sana, lakini wewe ni mjukuu wangu na ni mwanangu wa dhahabu. Simu yako moja umenifikia, simu yako moja umenifikia. Acha Chino, nani anakushauri? Haya mabati tena kupiga kelele. Tena sie Chino, hata kuna matajiri wengine ukinunua G-Wagon, eti si ukinunua Land Rover ya South, eti unapiga kelele. Sasa tunakuamini vipi kama wewe una pesa? Kama hili tu unapiga kelele. Ambao gari hizi watoto wa kike wanazo kibao, wa kwanza masharafu, mpiga kelele tu. Kwa hiyo matajiri nao mjifunze, hata ukinunua kitu cha thamani acha kelele. Ina maana pale tunakujua kabisa kama wewe bado hujafika kuitwa kiwango cha bosi au tajiri. Kwa sababu gari la milioni 200, 300, wakati wewe una miundombinu na apartment, inakuwaje unalipigia kelele? Ina maana pale unawafundisha watu kitu uongo. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo tujifunze kitu, tuacheni uongo, tuwe sahihi. Hata una gari la milioni 400 haina budi kupiga kelele. Kwa hiyo kama unaliuza liposti, wape madalali, fanya biashara. Lakini asubuhi una watu wapambe, unakodisha hadi watu. Hizo hela sio kuwasaidia watu wenye uhitaji, watoto yatima huko, watu wenye uhitaji. Acheni uongo, mjifunze maisha ya kweli. Unaona mimi shughuli nyingi za watu sitokezei. Sababu najua mimi mkorofi, tutagombana uongo mwingi. Utakuta mtu anataja miela mingi ambayo hata kwenye maisha yake hajui atayashika lini.
Hata babu yako Manara tuliona alitaja milioni 40.
Ngoja nikwambie, babu si pale yuko na mwanae Diamond. Kwa lazima atie udambu udambu. Ya babu siipinge bwana. Mbona kuniletea maadui bwana? Mbona kuniletea? Mbona haribu interview bwana Blani bwana, mimi nakuamini bwana. Sasa babu unampingaje? Kwa mzee anayofanya mwache. Yule mzee si tayari unajua. Sawa bwana, yule mkubwa. Kuna viwango ambavyo wewe hata mtu akileta uongo lazima hata wewe mwenyewe mwanahabari unakasirika. Tena unatafuta habari za umbea haraka haraka. Kwa babu mwache bwana. Hasa utaki babu aseme kuna 40 kwenye Alfadi. Uamini kama babu anayo 40 kwenye Alfadi?
Tayari.
Huyu bwana huyu anataka nikose chochote nini? Muacha bwana.
Mjomba, hebu tumalizie comment hapa juu ya kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii bwana, mdogo wako Diamond Platnumz na Zuchu. Unaweza ukatuwekea comment yote kwenye watu wanasema bwana, hakuna tena ndoa, mapenzi hakuna.
Ngoja nikwambieni, nyie wanahabari, nyie wajanja, mnaelewa kila kitu. Hivi nyie mnavyoona Wajukuu zangu wale wanaweza kukaa mbali kwenye maisha yetu tuliokuwa nayo. Jua linaanza saa 7 kuwaka, linamalizika saa 1 jioni. Watu hawaachani hivyo jamani. Unajua sio kuachana ni ngumu, watu viumbe sisi. We, unamwachaje mwenzio tayari ushajijengea miaka 10 huko kwenye kutengeneza mahusiano. Leo tu eh? Ni ngumu. Ni ngumu. Mimi siamini babu bado. Na ndio maana sitaki kuisemea familia yangu mabaya yote wala mazuri. Kuachana wale hawawezi. Ni maneno tu. Na ngoja nikwambie, unaona hata mimi naweza nikasema leo nimemwacha Bi Aisha ili nijue nina maadui wangapi.
Wangapi?
Mimi sasa hivi Bi Aisha wanapommendea watu niseme nimwache. Mama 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 mama. Chadema ionekani wala CCM nitaonekana mimi. Yaani taarifa zote nitaangaliwa mimi. Doto kamwachaje Bi Aisha? Kwa nini? Huyu mpiga kelele asiyojua kusoma. Kumbe pia tunatengeneza tujue adui nani. Sio, umenielewa? Kwa hiyo niomba labda niwaambie wanahabari, Diamond na Zuchu wapo kwenye mahusiano yao kama kawaida na maisha yanaendelea. Kwa sababu huwezi kukemia kusema watu wameachana, baadaye utaona aibu. Sawa? Mahusiano yana nguvu kushinda msiba. Huwezi kumwacha mtu kiolela olela hivi. Oya, mimi hata hivi mke wangu ananiambiaga Bi Aisha, hata nikufumanie Doto sikuachi. Maisha yapo kwa magumu, lakini hata sana aliacha Prado ili. Nyie mmerogwa nini? Yaani aniache niondoke kwa kunikuta kosa la siku moja. Ngumu. Kosa linakuwaga siku moja lirujii tena. Kwa hiyo wale bado wapo kwenye mahusiano yao. Tunachowaomba tu tuwatakie kila laheri, mjukuu wangu ajifungue, amina. Lakini msiwaamini maneno ya mtandaoni. Watu kuachana ni ngumu, maisha magumu wewe. Wewe hata uwe na mchumba wako anauza miogo huwezi kumwacha. Uongo wewe dadangu mwanahabari. Mchumba wako auze miogo unamwacha yeye kwa kosa la siku moja. Maisha hivyo kwa magumu. Acheni bwana, watu wao. Kwani nikwambie siku zote mtu unaopigwa mawe ndio unalidi. Diamond ni mtu mkubwa kwenye jamii, kwenye tasnia ya mziki. Diamond ndo anautengeneza mziki. Kwanza unaanza kuuangalia mziki kwa Diamond ndio unakuja kwa watu wengine. Kwa hiyo yule mtu ataongelewa sana mazuri mabaya. Wewe umeona anamjibu mtu, anaendelea kufanya shughuli zake.
Lakini hapo hapo Harmonize pia anaonekana pia anateseka sana kwa Kajala. Mpaka anasema kwamba Kajala hana adabu.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Mbele za watu anaongea.
Yule tena mnaenda sehemu nyingine, yule unamjua. Yule achelewa hata kuja sasa hivi hapa. Oh, hey, Makonde. Mimi Makonde sitini neno. Sasa unamjua muongo. Sijui umeelewa. Wewe unavyoona Makonde sasa anaweza akaachwa na Kajala au Kajala akamwacha Makonde. Ndio watu tunarudi kwa mdogo wangu. Wale wanapendana na wale wanatengeneza content. Sijui umenielewa bwana. Makonde hawezi kumwacha. Hawezi kumwacha Kajala. Nyewe kwa nini amwache Kajala kwa tatizo gani? Kufumaniana kupo kila siku. Na mapenzi hayanogi bila mfumaniane au mgombane. Asikongopee mtu. Hata wewe una swali sala 5. Msipojibishana na mwenzio nyumba hainogi. Asikongopee mtu. Sisi wakubwa tuko kwenye ndoa miaka 25. Tunajua nyi wanahabari. Mapenzi kugombana ndio yananoga. Hata nyinyi wenyewe wanahabari mna watu wenu, mkirudi nyumbani mnasemana. Kwa nini umechelewa? Kwa nini kila saa unamposti huyu msanii wa kike? Kwa nini umposti Doto Magari? Uongo. Sema mnaumia moyoni mna wenyewe. Wewe mposti mtu Fudenge kama mke wako haja, lazima waambiwe hivyo. Kwa hiyo dunia ipo kama kawaida. Maisha yanaendelea. Wasanii acheni tu uongo. Yaani acheni kabisa uongo. Mkiwa misibani mnavimba, eh? Kwa nini? Acheni uongo wasanii. Ukiwa msibani relax tu kawaida nini? Sio unavimba nini? Mabouncer kibao. Acha bwana, acheni maisha yenu ya tension hayo.
Mdogo wako kafika hapa chini lakini.
Mtajichelewesha. Mwache afike, si msiba au kila mtu atafika. Kufika kwake mimi haijalishi chochote. Juma Lokole yule mwite. Wewe Juma Lokole. Wewe Juma Lokole.
Twende twende twende.
Atakuja mdogo wangu ananiheshimu. Wewe Juma ananiheshimu, atakuja mdogo wangu. Mdogo.